Okay, mtazamaji wa Mandai TV, langu jina naitwa Sigifidi Kiwike. Hiki ni kipindi ambacho huwa tunakutana na baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na leo niko na msanii ambaye anaitwa Pacha Madini. Wengi wanajua na nyimbo zake kadha ambazo anafanya, lakini moja ya ngoma ambayo imefanya mimi nimtafute ni Shabiki, ngoma ambayo inafanya poa na inasumbua. Hata ukiisikiliza the way anavyoimba au ukiitazama unaweza kujua kwamba jamaa ana kitu fulani. Kwa kutokana na hicho na kuona kipaji chake, nikaamua si vibaya kupitia hapa Mandai TV na mimi nimtafute, nipige naye story mbili tatu, nijue tu kwamba safari yake ya muziki ilikuwaje na mpaka hapa sasa ambako alikofikia mambo yamekuwaje. Ni aje mzee?
Fresh sana, ni aje?
Safi. Mimi nakufahamu kama Pacha Madini. Majina halisi ya wewe ni yapi?
Majina halisi naitwa Hassan Athmani.
Athman.
Yeah.
Ilikuwaje akaitwa Pacha Madini kushinda kutumia jina la Athman?
Pacha Madini kwa sababu kwanza nasemaga mi ni pacha na madini pia nayo. Alafu pia kitu kingine mi ni moja kati ya mapacha wawili waliozaliwa na mimi ni Kulwa pia na doto wangu, si tuko mapacha. Kwa hiyo ndo maana naitwa Pacha Madini.
Kwa hiyo jina ambalo unaweka maana kama unaheshimisha kitu ambacho unacho, tuseme kwa mtu ambaye unaye, tuseme mtu wako wa karibu, kwamba unamheshimisha kutokana na Pacha, basi kujiita Pacha na yeye ajifeel kwenye part ya wewe.
Yeah, kabisa na represent.
Okay, mziki ambao unafanya ni mziki wa hip hop. Tunaamini kwamba mziki fulani hivi mgumu na una mazingira magumu. Kwako wewe, Pacha Madini alianzia wapi mziki wake mpaka leo watu wamemuona amesimama na nyimbo zake kadha ambazo anafanya?
Kwanza mziki sijaanza muda mrefu, lakini kuna process ambazo zimefanyika. Mfano unazungumzia kuhusu kuanza kusikika media au streets.
Street wewe sasa kama wewe.
Kuanza street tangu niko shule, way back, tangu nasoma O level, nilikuwa naanza mziki, nilikuwa naimba imba shule, lakini sikuwahi kurekodi mziki. Lakini nilivyomaliza shule ndo nikaanza kuingia kabisa studio na kurekodi nyimbo.
Na kipindi ambacho unafanya hustling zako za mziki huu wa hip hop, nini ambacho nakikumbuka ilikuwa kama kikwazo sana kwako?
Kikwazo sana kwangu ni kwamba kwanza mziki wa hip hop watu wanavyochukulia, yani jamii inachukulia kwamba ukionekana unafanya mziki wa hip hop it's like unafanya mziki fulani ambao hautapata hela, yani hautapata hela, lakini ukiwa unafanya mziki tofauti wa hip hop ndo utapata hela.
Mugumu.
Yani ukishasema mimi ni msanii wa hip hop, unaonekana ni msanii fulani ambaye hatutegemei kuwa bilionea labda hivi na vitu kama hivyo. I think hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo kwenye mitaa nayotoka.
Okay, watu ambao wanakuwa wanafanya mziki wa hip hop ukizungumza nao kwa kina wanasema watu ambao walikuwa wanawaangalia hapa, namzungumzia Ngwea, Fid Q na wengine wengi. Kwa kweli ni msanii gani wa hip hop ambaye alikuvutia mpaka ingia moja kwa moja kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, lakini kwa upande wa hip hop isije ikawa hujaimba?
Kwanza way back nilikuwa na home wakati nakaa, nilishawahi kuwa kaka yetu ambaye tunakaa naye alishawahi kuwa amenunua album mbalimbali za muziki enzi zile unanunua kwenye kanda. Na moja kati ya album ambazo tulikuwa nazo nyumbani ni ya Fid Q, ya Professor J na Ngwea. Na ni moja kati ya ni baadhi ya album ambazo nilikuwa nazisikiliza sana. I think hizo ndo zimeni inspire zaidi kuona nikapenda kufanya mziki hasa wa hip hop kutokana na hizo album.
Okay, umefanya kazi au tuseme kwa hiyo rekodi yako ambayo umetupa watu ambao wamekushawishi pia kuingia kwenye muziki na umezungumza Pacha ndugu yako ambaye umezaliwa naye. Kwako wewe umetoa saizi ngoma ya Shabiki, ni moja ya ngoma kali ambayo hata ukiisikiliza the way ilivyokuwepo ikawa kama ina mandhari fulani. Idea gani na uliipata muda gani kutoa na isije ikawa kama ngoma zingine saizi diss track kwa wasanii na nini?
Kwanza Shabiki ni ngoma ambayo ni ya story alafu ina ukweli ndani yake, ila nimeitwist kidogo kwa sababu nilishawahi kuwa nimefanya muziki alafu kuna mtu mtaani akasikia mziki wangu akatokea kuupenda sana na hakutegemea kama ni mimi ndo nimeufanya. So akawa anataka anitafute ili anijue kwamba kama ni mimi au sie, na hakuamini kama nakaa naye mtaa mmoja. Kitu ambacho kibaya ni kwamba huyo mtu alikuwa ni mwanaume, sio mwanamke. Lakini katika kuitungia sasa nilivyoona hii kama ni story nzuri, katika kuitungia kwenye muziki nikaibadilisha kwamba nikaeka uhusika kwamba yule mtu aliyekuwa ananitafuta ni mwanamke. Na ndio maana hata kuna nyimbo ya Shabiki pia kuna sauti ya kike ndani yake.
Imradi kuleta utamu kidogo wa story, lakini ni story ya kweli, lakini utofauti wake ni kwamba ukweli wenyewe alikuwa ni shabiki wa kiume, lakini kwenye ngoma tume switch kumweka shabiki wa kike.
Na the way ile ngoma kama ulivyokuwa unaimba kwamba kama dem fulani hivi au mdada hivi anakuwa anakutafuta, yani kwamba kashaona hustling za mshikaji afu kwako wewe kwamba baada ya kutoa na nini na mshikaji kama hivyo unasema ndo mtu ambaye amekupa idea. Je, haukufikiria swala lote kwamba kumfikishia mshikaji ujumbe kumwambia kwamba ah, ngoma mwanangu ilikuwa inakuhusu, nasema nimebadilisha jina kutokana na kuwa kwamba mambo mengine yasiyo hivyo?
Kiukweli sijamfikishia, ni siri yangu, lakini hiyo imetokana kwa sababu wakati naanza ilikuwa kama utani, hakututegemea, yani hata mimi sijategemea kama nitakuja kurekodi kushoot video na ngoma ikapata nafasi kwa sehemu nyingi watu wakaipenda, na ilikuwa ni muda mrefu, kila siku nafanya kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo sikumwambia kwa sababu sikutegemea kama kitakuwa kitu kikubwa kama ilivyokuwa sasa hivi, ndio maana.
Okay. Sasa hivi tukisema kwamba Pacha Madini, kitu ambacho anapata sana changamoto, ukiachana changamoto ambazo zilizopitia kwako, kwa sababu tunaamini kwamba wasanii wa hip hop ni wasanii fulani hivi, yani kwamba tukisema tunafanya tamasha Mongo la Ndege hapa, wasanii wa hip hop watakuwa wawili. Unajiendo vipi wewe ili mziki wako kuonekana tofauti, kwamba hata matamasha makubwa yakitokea wewe ni moja ya pati ya watu ambao wanaalikwa kwa kina, tofauti kwamba sisi tunaamini kwamba tamasha ikitokea anafanya msanii wa hip hop anakuwa mmoja tu.
Kitu cha kufanya labda kujibrand na kuhakikisha unafanya promotion ya kutosha, kuhakikisha tunatumia media house vizuri, ili mradi kujipromote na dunia kwa ujumla, Tanzania kila mtu afahamu. Kama hivi tunakuja Mandai TV, watu wengi wataniona kwa kupitia Mandai TV, ni channel kubwa. So kujibrand kama hivi, kufanya promotion sehemu mbalimbali, I think ni kitu muhimu zaidi kinachofanya tuonekane, kwa sababu kuhusu talent tunazo, tunavyo vitu vizuri, issue ni kufanya promotion.
Okay, mziki wa hip hop sisi tunajuaga ni mziki fulani hivi, hata mikazo mingi, yani ile mtu akiimba anakuwa mtu fulani hivi. Kwako wewe unaenda location, mfano kama hivi unaenda kushoot video, unakutana na wadada, watoto, unajua ile kama unajua sisi wanaume tunaamini kwamba matamanio ni mengi kimzee wangu.
Yeah.
Lakini sasa waimba hip hop wanaonekanaga wagumu. Hizi ni ugumu na kwa huku mtaani tu, tukiwa location, tukiwa na dada watoto zinakuwaje?
Watu inatakiwa wajue kwamba wasanii wa hip hop tunakuwaga tuko real, sio watu wa kufake. Na tunaposema real tunamaanisha tuko real kwa kila angle. Let's say kwenye mahusiano, katika watu ambao wanadumu kwenye mahusiano hayo ni watu wa hip hop.
Kweli mzee wangu?
Yeah, of course. Kwa sababu tuko real kama ninavyokuambia. Ni
Kwani Nay wa Mitego anaimba mziki gani?
hip hop ndio.
Hip hop. Lakini Nay wa Mitego juzi kati hapa zitupita pita rumors hapa inaonekana kwamba aliachana na demu wake, mara tunakuta Nay wa Mitego iko hivi. Kwa hiyo huo nataka unifafanulie vizuri huo ujasiri wenu unakuwaga wapi?
Sasa kuna issue moja. Yaani wewe unaweza ukawa real, lakini huyo manzi sasa ndo akaanza kuleta wenge.
Yaani
Lakini kama wote mkikutana hivi, unajua utofauti wa watu wa hip hop na watu wa kuimba ni kwamba kesi za mahusiano zinaanza kwamba mchizi ndo amezingua, lakini sio huyo huyo manzi. Lakini katika wasanii wa hip hop ukiangalia kesi zao za mahusiano, manzi ndo kazingua, lakini mchizi yuko okay tu, hana noma na mtu nini fresh.
Kweli. Nikimbishi namfuatilia.
Of course ni moja kati ya marapa ambao nawaangalia sana.
Lakini Nikki Mbishi bwana, sometimes nikimfuatiliaga inaonekana kwamba sasa ndo nashindwa kupata kuelewa kwamba huu msimamo nyinyi mnakuwa mnao kutoka yani from deep kama mziki wenu ulivyo, au ndo sisi tu mtuonyeshe kwamba mashabiki zenu kwamba ndo hivyo.
Kiukweli kama nilivyosema, tuko real na hata ukimwangalia Nikki Mbishi yuko real. Hakunji kunji kona na time ya kufake fake vitu vinakuwaga havipo. Kama kitu kiko cheupe anasema hichi cheupe, kama kitu kiko cheusi kiko cheusi. Tuko watu fulani ambao tuna misingi, vigezo na masharti huzingatiwa.
Okay, sawa. Kwako wewe nataka nijue kwako kwa kina zaidi kwamba mimi naamini kwamba msanii yote anayefanya vizuri ni msanii mkubwa na anaweza akafikisha sehemu fulani. Kwako wewe upo katika mahusiano? Okay.
Niko kwenye mahusiano.
Comment gani ambayo unaikumbuka alikwambia mke wako au mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano alikuumiza sana mpaka sasa, ah, muziki huu sijui nifanyaje? Na ilikuwa ni comment kuhusiana na muziki ambayo unaikumbuka sana.
Kuna kipindi nilikuwa na shoot video na hiyo video ilikuwa inahusika kwamba inatakiwa bebes pia wawepo kwenye hiyo video.
Wote.
Sasa baby mama akawa kama anapatwa na tatizo kidogo kuona ile ukaribu na Queen Video unavyohusika nao na nini, ikawa inaleta shida kidogo kiukweli, hata home nini mawasiliano yanakuwa hayako sawa.
Kwamba inakuwaje? Lakini wewe unaona changamoto ilikuwaje, kwamba anajua tabia ya mume wake labda inaweza ikapelekea kuna jambo ikatokea location, au unaamini kwamba ilikuwa ni kawaida tu hali fulani?
Mi nadhani changamoto unajua inatokea, unajua hata kama mtu unamwamini mtu, lakini ukiona mazingira tofauti tofauti lazima kidogo kama ikukate, lakini ananiamini na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo simlaumu kwa jinsi alivyo complain kwa sababu ana deserve. Unajua ukishaona kitu chako kama hakiko sawa lazima upaze sauti, lakini it's okay.
Okay. Wasanii wa hip hop ni wasanii ambao wanaishi real sana. Hata ukiangalia video ni video fulani hivi zinaonyesha uhalisia. Lakini sasa hivi kuna hali fulani hivi inatokea kwa wasanii wa hip hop, wanabadilisha hata the way locations zinavyokuwepo, mandhari. Kwako wewe unaendana sana na tabia ambazo zinafanya sasa hivi na wasanii wa hip hop kuzungumzia video, kwa sababu ukiangalia video ya Fid Q ya ile teknolojia ya kipindi kile tofauti na saizi anatoa mpaka video sounds na nini. Kwako wewe unaona muziki wa hip hop mabadiliko yake yapoje hususan kwenye mambo ya video?
Kiukweli kwenye upande wa video kwa sasa kwanza tuko vizuri. Pia kitu kingine unajua miziki mingi ya hip hop huwaga content ndo inaleta shida. Mara nyingi wana hip hop huwaga hatuimbagi sana mapenzi, tunaimbaga vitu fulani tofauti sana. Kwa hiyo sasa hiyo ndo inaleta shida katika kushoot video. Sometimes mtu unaweza ukaimba kuhusu mambo yani ya utofauti, kupigana marisasi, sijui kufanyaje, unajua zile. Kwa hiyo yani inaletea ugumu hadi director kutoa idea kwamba video itakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kidogo tunaendelea, tuko vizuri. Na pia kitu kingine, unajua muziki wa hip hop watu huwaga hawawekezi sana kwenye video, au sio? Wanawekeza sana kwenye audio. Na hii ni kwa sababu wanahisi kwamba labda kama mziki hautolipa na vitu kama hivyo, utakuwa unalifanya vizuri kwenye biashara inaleta shida. Lakini sasa hivi tumeamka kidogo, tuko vizuri, tunaendana na digital na machupa makali yanatokea. Yeah, tuko vizuri.
Okay, nikwambia niko na Pacha Madini, lakini kubwa ni kujifunza kwa pamoja na kujua tu safari yake ya muziki ilikuwaje, lakini pia najua unamsikia kwa kina, unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ukaona kwa hicho ambacho tunakizungumza au hichi ambacho napiga nacho story mbili tatu. Kitu kikubwa ambacho mimi naaminigi au niliaminishwaga na watu wangu au tuseme watu ambao mimi wananizunguka ni kwamba msanii wa hip hop ni mtu ambaye anahusika sana na starehe. Hapa nikizungumzia sigara, pombe na vitu kama vile, apate vibe hata ukiwa unajua ukiwa ile studio unapata vibe kwako wewe, lakini tusiseme uongo kwako wewe kwamba hii kweli unatumia kwako wewe, unatumia ili upate vibe, ili mradi mziki wako wa hip hop uwe mkubwa zaidi.
Kitu kizuri kuhusu mimi, hakuna kitu cha aina yote ninachotumia ili kupata vibe.
Starehe yako ipi kubwa?
Kula.
Kula. Okay, na najua utakuwa unaelewa kwa kina, lakini amekwambia starehe yake kubwa kula. Sasa haijulikani, unajua kuna aina mbili za kula, kuna aina nyingi za vyakula jamani. Msimshangae kwa sababu msijue tu chips jamani, chips hatujapitiliza au hatujaishia tu hapo kula wali na nini. Lakini kwako nataka tu nijue kwa mtu ambaye anakufuatilia, nini atarajie mziki wako sasa hivi na vitu kadha ambavyo unamwahidi, yaani mtu ambaye wewe shabiki yako kwa ujumla.
Cha kumwahidi, cha kwanza inatakiwa afahamu Pacha Madini ni moja kati ya marapa wakali sana ambao inawezekana hawajapata nafasi ya kuwasikia vizuri, na ipo siku atakuja kuprove kuhusu hicho kitu. Na kitu cha pili, nipo katika wakati ambao wa kuwathibitishia watu kwamba I'm the baddest rapper of all time. Kwa hiyo nawaahidi vitu vizuri vitakuja, ngoma back to back, video pia na vitu vingine kama hivyo. Ni Mungu tu atupe uhai, kila kitu kitaonekana.
Okay, katika ngoma yako ya Shabiki mimi napendaga verse ya kwanza tu. Nataka unipe kionjo kidogo, hata shabiki yako pia anayekusikiliza pia ajue au apate kusikia kitu ambacho unacho. Kwenye verse ya kwanza tu ambako pale jamaa anaimba fu wangu.
Aliponsikia akatamani kuniona, alipoambiwa ipo siku atansoma, mchizi fulani pande zangu kwangu zoma, siku hizi sionekani kwa sababu mena. Akajenga taswira, akahisi mi muuni, labda sina hela kwa sababu ya mambo fulani, akapandisha hasira, akauliza kwa nini siku hizi drug deals ndo zinaleta umaskini. Akukata tamaa na akaipenda sana nyimbo, nikafanana star niliyeshine kitambo, ile vina balaa Flow za mijigambo, akasema sanaa hip hop ndo kweli wa mambo, mara akapewa promise, kesho utamuona, hasa ukiwa na sisi, mbona umchizi mwana. Ilikuwa Alhamisi mida ya 8 mchana, Madini I'm in a building, niko nimechill na bwana Media Army.
Okay, sasa mimi kitu ambacho nimekigundua, najua hata director wangu pia amekigundua. Moja ya staili kubwa na nilikwambia hapa kwa kina ni hivi. Director, najua utakuwa umegundua na nilisema kwamba muziki wa hip hop ni muziki fulani hivi una ishara na lakini pia watu watakuwa wamefahamu nini ambacho tunazungumza.
Yeah.
Lakini kubwa mimi nataka ni uambie tu mashabiki zako na kupataje katika mitandao ya kijamii wakitaka kupata kazi za Pacha Madini, wafanyaje ku request kwenye TV mbalimbali. Muda ni wako mwana.
Okay, ladies and gentlemen, Madini I'm in the building, Mandai TV, au sio bwana? Kwenye Instagram, namaanisha digital platform, Instagram, Facebook, Twitter, au sio? Ukienda Instagram unaandika Pacha Madini, ukienda Twitter unaandika Pacha Madini, ukienda Facebook pia unaandika Pacha Madini. Pia unaweza ukataka kutazama na kusikiliza ngoma zangu kwenye YouTube. Channel yangu inaitwa Pacha Madini. Pale YouTube unaweza ukasubscribe, ukacomment na kulike, kusikiza mangoma yote. In short, kila platform yoyote ya social media, Pacha Madini, ukisearch hivyo unanipata.
Okay, nilikuwa na Pacha Madini, lakini pia najua hivi ni moja vipaji ambavyo vinapatikana huku mtaani, kama wewe ulivyomsikia kwamba tulikuwa tusapoti vya nyumbani, na mimi nikaona ni moja ya safari ambayo nije kusapoti kazi za mwanangu, kwa sababu moja ya kazi ambayo nimeiona na inafanya vizuri ni Shabiki, moja ya ngoma kali na ni ngoma ambayo inasumbua sana. Nikaona si vyema nimtafute na nipige naye story mbili tatu ili nijue nini ambacho anacho. Lakini kubwa, wewe shabiki yake na mpenda muziki mzuri, nataka nikufahamishe tu, mfuatilie jamaa na fuatilia kazi zake, omba katika TV mbalimbali na utajua uwezo wake na namna ambavyo anafanya hip hop yake. Mimi naitwa Sigifidi Kiawiki, lakini nyuma ya kamera yuko director Ndauka, ndo mtu ambaye anafanya muonekano na kuwa mzuri zaidi mpaka wakati mwingine na kwa msanii mwingine ambaye anafanya vizuri kama Pacha hapa Madini. Lakini pia endelea kumfuata katika mitandao ya kijamii. Kwa hichi ambacho nazungumza utajua nini ambacho nakimaanisha. Chao chao.